Nicole Jobeli baada ya kuona Maimartha ametoa taarifa kuhusu yeye kwamba alikuwa na date na kakijana fulani hivi kanitwa Kasamu. Sasa wameachana. Baada ya kuwa wameachana, Nicole bwana akaamua kukaba nguo za Sam, na inasemekana kuwa Nicole bwana kakaba hizo nguo alizinunua yeye, lakini yule jamaa yeye anadai kuwa ni nguo zake. Kwa hivyo anamuomba Nicole amrudishie nguo zake. Wengine wanahusisha na masuala ya kishirikina kwamba Nicole inawezekana amekaa na hizo nguo kikazi zaidi, hapo baadaye jamaa akija kuzingua basi amroge. Ni maoni mbalimbali ya watu, kila mmoja by the way anatoa lake. Sasa Nicole ameona hiyo taarifa kwa Maimartha na amechukia kweli kweli, ambako amejitokeza hapa kwenye comment section na kumtishia Maimartha kumfunga na kuahidi kuwa lazima kwa hili wafikishane mahakamani. Lazima kwa hili wafikishane mahakamani.
Ngoja nimpigie Sam. Yes, Sam huyo. Yasemekana anafanya kazi supermarket.
Halo,
Habari yako Sam?
Salama kwema?
Kwema. Nguo zako umeshapewa na Nicole?
Hapana dadangu, nguo zangu bado sijapewa na ni muda mrefu sasa hivi nazihitaji nguo zangu.
Kwani unahofia zikikaa kwa Nicole?
Hapana, nahitaji, nina kazi nazo dadangu, Mungu nawaona, maana ni muda mrefu sasa.
Mashallah, Nicole huyo. Na unaambiwa Nicole ametengeneza sajari ya mguu, sajari ya shape, eh? Pamoja na ziwa. Unaambiwa nyumba anayoishi kwa mwezi analipa milioni 2. Kila chumba kina AC. Sasa alivyoideko, ogopa wewe, ogopa. Nicole.
Hello.
Mambo. Sasa mbona kapokea mwanaume? Si mgonjwa huyu Nicole jamani. Hebu tuendelee kwanza, Nicole tutampata tu. Basi loli jumba la Nicole unaambiwa kama 7 Star Hotel. Jamani, hatari. Mapambo, manukato. Si ndio huyu kijana aitwaye Samu akaingia kwenye 18 za Nicole? Bwana wewe, huyo Samu alikuwa anapendwa vipi na Nicole? Lakini unaambiwa mpaka tunaleta habari hizi, Sam na Nicole wameachana. Sam anadai nguo zake, yaani anataka nguo zake, na Nicole aliwaambia kabisa walinzi wake kwamba sitaki kumwona Sam anakanyaga hapa, msimfungulie geti. Muda kidogo umepita, lakini Sam mpaka sasa anataka nguo zake. Na Nicole alivyoambiwa kuhusiana na nguo za Sam, alimwambia Sam, hizi nguo si nimekununulia mwenyewe. Baada ya kusikia hivyo, Sam kimya. Inasemekana Sam mwenyewe anafanya kazi kwenye supermarket. Jamani.
So kama ambavyo tumetoka kusikia hiyo story, Nicole Jobel akaja akaandika kwamba tukutane mahakamani my dear, alafu akaweka emoji ya kushukuru na kusema jipange, tukutane mahakamani my dear. Kaweka emoji ya kushukuru na kusema jipange. So Maimartha anapelekwa mahakamani na Nicole Jobeli kisa kumzushia. Huyu akacheka, mwingine akacheka, weza kwambia iwe kweli, iwe kweli sasa tajiri umpeleke kweli mahakamani. Huyu anasema acha kutishia watu wewe shekumbe. Huyu akaja akasema kuwa du kuisha habari kwa sababu kwamba mimi nampenda sana Nicole, ana kasauti kake kale. Huyu hapa akacheka. Huyu anasema Nicole, mwanasheria wa kujitolea niko hapa. Mwanasheria wa kujitolea niko hapa. Hatari kweli kweli.
Huyu hapa anasema kuwa, anasemaje, kesi yako ya upatu umeimaliza huko? Wanamuuliza Nicole kwamba unataka kumpeleka Maimartha mahakamani vipi? Wewe kesi yako ya upatu umeshaimaliza? Huyu akaja akasema kuwa Kisutu au wapi? Huyu akaja akasema ikawe heri inshallah. Huyu anasema kwamba utawezana na wambea mwaya Nicole. Huyu akaja akasema kwamba imekuwaje na yeye kwamba imekuwaje na yeye hatokagi na vibenteni, haungagi vibenteni. Watu wanamuuliza Nicole kwamba imekuwaje leo hii ana deti na vibenteni mpaka vinaomba nguo zao, kwa hali ya kuwa yeye alidai kuwa waga hatoki na vibenteni. Huyu anasema kwamba hivi huko mahakamani mnaonaga ni sehemu ya kuchezea eh? Hivi huko mahakamani mnaonaga ni sehemu ya kuchezea eh? Kwamba kila mmoja twende mahakamani, kila mmoja nitakupeleka mahakamani. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwa kwamba simu unapiga wewe Maimartha, lakini natamani kukata mimi. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi Maimartha inawezekana mpaka namba yangu uko nayo sijui. Huyu akaja akasema huu mwezi uishe tu jamani, mahusiano yamevunjika sana. Huyu anasema umeona eh? Huyu anasema kuwa ila wanaume jamani aisee wa siku hizi du mbona kasheshe hatujapumzika na voice note. Huyu naye anadai nguo, kwamba huyu naye anadai nguo zake za shule. Ai, hila hii nchi bwana. Huyu akaja akasema du, eti nguo za shule, nimecheka kweli kweli. Huyu anasema Maimartha bwana, bila wewe sisi hatuwezi kabisa. Bila wewe sisi hatuwezi kabisa. Huyu anasema sajali zote hizo jamani, alafu kumbe mtu kwamba sajali zote hizo alafu mtu aniache. Huyu akaja akasema hizo nguo zimekaa kimtego, akizingua anarogwa nazo hizo hizo. Huyu anasema kwamba na hatuamini ila dada. Huyu akaja akasema kuwa sasa kwamba na hata amini ila dada Nicole bwana, du walai du wahala. Huyu anasema sasa mwanaume gani jamani huyu naye anayedai nguo. Huyu anasema eti jamani du huyu naye bwana, kwa sababu kwamba mimi ila malastiboni bwana ndio shida kudeti na velastiboni kidogo tu kishakimbilia kwenye mitandao. Huyu anasema itakuwa alimnunulia hata ingekuwa mimi ningezikatalia. Huyu anasema mbona kama anashtaki kwa mbea wa jiji anajikaza. Huyu kwamba anajikaza okay. Wakati akasema kwamba sasa si azisamehe tu jamani. Huyu anasema kwamba tumuone lastborn wetu Samu. Huyu akaja akasema sajali zote hizo alafu kumbe anadinywa na vibenten. Huyu akaja akasema nilitaka nishangae nisikukute huko, kwa sababu kwamba yote tisa kumi damai unavyoongea taratibu sio poa ise. Unavyoongea taratibu sio poa ise.